Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele ya mikrofone ya Holly Official, Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Leo ni tariki ile ile tu mwezi wa 6 mwaka 2025, ambao kabisa nimekuwa hapa hapa pembeni yako nikikupatia moja kwa moja habari zetu, jinsi gani mambo inavyowaka, jinsi gani mambo inavyokuwa huko na huko kabisa, tukiwaambia kwamba bagahoko banakoma, manake banakula lisasi mpaka banaishiwa, banaona kama batoto ya Mungu, bazalendo, batoto ya mama biko kabisa, tena biko déterminé mu niveau moya ya yulu sana. Biko déterminé, tutenda tuna gusagusa huko na huko kabisa, tubambie kama mambo iko matata kabisa. Niwaambie tu kama Vital Kamerhe hivi sai iko mu problème moya ya nguvu, sababu amemnyang'anya pasiporo yake, alitaka kimbia, wanasema asitoke nje ya ville de Kinshasa. Donc ni kusema naye anakuwa ciblé parmi batu benye biko wanafuatiliwa, inabidi naye bamwangalie mzuri, wanasema no, akukwake shefu yulu ya sheria, hakuna shefu yule ya sheria bwana. Mambo iko matata kabisa. President Tshisekedi anaambia Jean-Jacques Purusi Sadiki, anamwambia ya kwamba kwa siku kidogo inabidi biro yako ifunguke Bukavu. Kwa siku kidogo ifo biro yako ifunguke Bukavu. Jean-Jacques Purusi Sadiki anasema ya kwamba kwa siku kidogo biro yake itakuwa imefungua kabisa milango yake pa mji wa Bukavu, sababu mji wa Bukavu kabisa inaonekana kabisa ya kwamba watoto wa mama wamesha kuzunguruka. Leo mwa masaa ya mchana kabisa inaonekana ya kwamba wa M23 wamepanda kwenda ngambo za Panzi na mablindés kabisa. Mwezi saa za ma 14 balipanda banenda ngambo ya Panzi na mablindés ili kwamba waangalie kama banaweza fungua njia zingine zingine, maana balisha zungurukiwa kabisa kiasi kikubwa, na wanaanza kosa jinsi gani banaweza kufanya kabisa. Na hapa inakuwa ni mtetemeko, ni mshtuko kabisa mu niveau moya ya ajabu. Ba compatriotes bazalendo kabisa biko mu axe Nyantende, axe Nyangezi, axe Kabare, axe Walungu, sous contrôle total de wazalendo. Musifilme wazalendo wakati wanaingia officiellement Bukavu, juu tayari wengi wanapatikana Bukavu. Hizi siku tu hapa mutaona officiellement na wataenda mpaka Kigali, Rwanda. Hii kabisa imesemeka na waza waza, wanasema ya kwamba déjà biko mu axe zote. Axe ya Kabare kabisa ni hatari. Na nikwambie tu kama jana le 20 ma 12 ile axe ya Kabare kabisa ilikuwa ni hatari. Ba compatriotes yetu banaendelea kupigana kabisa, balifika ma 12 Kabare 20 renforcement yabo, na tuliona kabisa avec Général Makanaki Kasimira John qui séjourne à sa Kabare, hein, qui passait la journée à Kabare kabisa. Donc Kasimira John jana aliatterrir mu niveau ya Kabare bila mzaa.
Huyu ni nyoka ya Nkukinda. Ni nyoka ya Kunkinda, ni ile nyoka ya kutembea polepole mumayani, na alifika kabisa hapa Kabare. Chers compatriotes kabisa, Bukavu, bonne nouvelle, les axes Nyantende, Nyangezi, Kabare, Walungu sont toujours contrôlés total de Wazalendo. Ile mnajua kama ni kweli. Ay. Vital Kamerhe kabisa amekutaniwa akiwa na pasiporo mbili. Moya ni pasiporo ya Burundi, ingine ni pasiporo yake ya Kongo. Hii ya Burundi anaitwa Kamerhe Kanyiginyi Vital, banasema ni Murundi. Wengine wanasema ni Mnyarwanda. Alizaliwa Kanyosha, ngambo za Burundi, ndio vile biko. Alors tunayua kama kuko batu mingi sana biko na mapasseport différent, hivi tunaviyua. Mais Kamerhe ni mtu wa Cyangugu, tunayua kwabo, tunayua bandugu yake. Kamerhe yo peke, kwanza ile jina yo peke ni jina ya Kinyarwanda, inasema tabia. Donc bakisema uko na Kamerhe, maana banasema uko na tabia. Inaweza kuwa tabia ya mubaya, inaweza kuwa tabia gani, yote ni Kamerhe. Wakisema uko na Kamere munu, Kamere munu, donc banasema uko na tabia ya kimutu, naye iko na tabia, njo banamwita Kamerhe. Vital Kamerhe, donc Vital tabia njo jina yake. Huku ngambo za Nyanzale kunasikilikana masasi mengi sana ngambo za Rutshuru. Munajua kama huku nako CMC Nyatura APCLS ingali iko mu affrontement ya kukamata Kibumba. Na jana usiku ya kuchia leo, mimi nakwambia mabombe zililia hapa Munyiragongo, na sisi watu wa Goma wote tuko washuhuda. Yani tulisikia tukazani akose wazalendo wanaingia tena. Yani tulikuwa tumejiuliza hii mabombe ziko zinalilia wapi? Kumbe zilikuwa zinalilia hapa Rusayo, ndio zilikuwa zinalilia. Ni yulu tu kidogo, ni quelques à peu près 8 km na aéroport ya Goma ndio zilikuwa zinalilia, na masasi ikalia ya mingi sana mwa hii busiku. Lakini ngambo ingine ya pili kule nakwambia vilikuwa ni hatari kabisa, ni hatari. Wazalendo banasema hivi, mutu asibafilme wakati batakuwa biko banaingia officiel Bukavu, juu inabidi kieleweke, inabidi kieleweke kabisa, inabidi kieleweke, bapende basipende, inabidi kieleweke. Mambo yote ni lazima ieleweke kabisa katika wakati hii. Turu hii bakoyoka eloko, turu hii bakoyoka eloko. Shi tuko nawaambia kama mambo yote itaeleweka tu, hakuna mwenye hata sikia gisi mambo itaeleweka. Ni sherti kabisa mambo ieleweke. Wazalendo wanaendelea kufanya na kumfyagia adui huku ngambo za Kavumu, Kabamba, Katana, huku kote kabisa wazashu wetu walishakuwa kabisa chonjo, wakitembea pamoja na Mungu, na Mungu akawa upande wao, akawa upande wao. Mkuu wa majeshi ya ardhini chini ya Uganda na mwanawe Rais Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba amewasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya kikao na mwenyeji wake Jenerali Mbanza Mwilambwe Jules, huku wa jeshi la DRC FARDC. Wawili hao Wamejadili kuhusu ushirikiano na kijeshi na kutathmini operation za kijeshi, haswa operation ya Shujaa na nayo husisha vikosi kutoka nchi hizo mbili. Okay. Inasemekana kama Muhoozi amewasili katika nchi ya Kongo. Amekuja kabisa kuonana na mwenzake ili kwamba wapate kujadiliana kuhusu Operation Shujaa. Na hapa kabisa huyu General Mbanza Mwilambwe Jile bameendelea kujadiliana ili kwamba wapate kuangalia ni kitu gani kinachoendeka katika hali ya mapambano ya kupigana pamoja na ADF huku ngambo za Beni, Ituri na mahali pengine pote. Banaendelea kuhusishiana na kuangalia tunaweza tukafanye nini. Lakini kwa ngambo yetu kama vile société civile na wasivile ambao kabisa tumekuwa makini kwa kufuatilia kila kitu kinachopitikana kwetu katika udongo huu wa mababu, tunaonesha ya kwamba mkumbuke kama Kain huyu mtoto wa Museveni aliwahi kusema ya kwamba yeye atakamata Kisangani. Alors navyo tulipenda babiongelee na bamuulize comment et pourquoi, juu ya nini alisemaka vile. Na hii yote inaonesha ya kwamba tunataka ya kwamba hawa wa traîtres wote watiliwe mbele ya mahakamani, juu huyu mtoto wa Yoweri Museveni ye mwenyewe alisema jili ya kusema ya kwamba M23 isipokamata muji wa Bukavu, yeye atakamata muji wa Kisangani. Na hapa kabisa tunataka tujiulize kwa nini huyu bwana anaendelea kutiliwa katika mkono wa mbele wa kuja huku kwetu, na yeye akiwa na ile haja ya kukamata nchi yetu ama kukamata miji mbalimbali. Na hapa kabisa kitaeleweka tu, kitaeleweka na kitaeleweka tena sana, maana bitu biko binakuwa danger binakwambia. Le M23 délogé de leur position à Bogamanda, c'est jeudi 21, ont enregistré une perte de 7 éléments et une colonel. Le jeune réclamait une aide en armes et munitions pour ramener la paix chez nous. Sont des jeunes de l'Union des jeunes volontaires et patriotes pour la libération du Congo, Katana. Ah, ba jeune de libération Bakatana, tunasema jambo CNPSC. CNPSC tunawasalimia bandugu yetu. Tunasema pole kwanza kwa kazi mnayokuwa mkiyafanya batoto ya mama. Naona Katana kabisa, tunasema kabisa munafanya kazi, munafanya kazi kabisa ba CNPSC, batoto ya mama nyote kabisa, muendelee kufanya kazi, msiogope. Ingawa masungufu iko mingi, lakini tunajua kama ushindi ni wa kwetu tu, wala hatutaacha ushindi wetu, bali tutaupigania mchana sawa vile usiku kabisa. Tunashukuru sana wandugu zetu wote ambao wanaendelea kuungana na CNPSC na kufanya Hata kitu kidogo kidogo kwa kila mtu kwa hiari yake kabisa. Hii ni kitu ya mzuri sana. Au watoto wetu wa Katana na Kabamba wako wanatumika, wanadestabilize sana adui munivo moya ya yulu sana, na hii kabisa inatupatia raha kuna tuko na watoto ya Katana na Kabamba. Wameisha kukamata wa M23 wengi sana na wanawatuma Bunyakiri huko kabisa wakipata fimbo, na ni mzuri sana kabisa. Tuko na haja ya mambo kama na hayo kabisa, tuendelee kuwasikia kabisa wakifanya kitu. Na hawa ni vijana wenye nguvu kabisa ambao wamejitoa, wametoa damu, mwili na nyama, eh? Wameacha vyao. Wamoja walikuwa wa motar, bengine balikuwa batu ya leta, bengine balikuwa na churuza manguo musoko ya Kabamba, bengine unaona kama banafanya kazi bwana, banafanya kazi, tuwapigie hata mikono. Banafanya kazi vraiment, banafanya kia kazi kabisa, na hii ni kitu ya maana sana wakati ambapo unaona ndugu zako banafanya kazi na wewe unapasha bapigia mikono, unasema vraiment courage bandugu yangu, courage, courage kabisa. Nyanzale, Nyanzale ngambo za Rutshuru huko, wazalendo kabisa wanaendelea kupika shenzi mpaka wanasikia cha mtema kuni. Yani bazalendo wanaendelea kupika sérieusement banapiga shenzi huko kabisa. Hii ni Nyatura ambayo inaanza pigania yulu tu ya Kibumba. Donc ni kusema hapa bientôt Kibumba inaweza kuwa attaquée. Asa hapa tunajiuliza Bukavu à bientôt, Kibumba à bientôt. Unaona kama bile bitu binanifurahisha sana, yani tu déstabiliser côté quatre côté yote na côté ine zote, na adui atakuwa déstabilisé, maana ana majeshi ya kutuma fasi yote kuma vita, kuma affrontement. Ana abo abana renfort ya nguvu sana, isipokuwa wale wa Kenya ambao wanaendelea kuwasaidia na Waganda ambao wanakuwa ndani yao, lakini hawana tena nguvu. Hii nawaambia ni kweli, isha kuwa kama busiku bote banarudia kwao, banaacha vijana tu wa Kikongomani mutere. Sasa unajikutana mabisi ziko zinababeba, tulishabiona na tulishabijua, bajama banaanza piga lwa mugulu mbio kabisa, banaanza kimbia busiku. Donc busiku bitu iko nakuwa matata sana. Acha nikwambie tu kama wazalendo wanaendelea kabisa kupiga vita vizuri mahali pote kabisa, bila kusahau wazalendo wa APCLS hapa na Nyatura hapa mjini hapa mtaani Nord Kivu kabisa. Yani inaonekana ya kwamba mambo inaendelea kuwa matata. Vimevumbulika jinsi gani wa M23 biko banajifofile bakivala malarge bord na makashne. Banapovala hivi wanaingia kumoto banajifofile, maana mtu wote mwenye tutaona tu iko kumoto anaenda ngambo ya bazalendo avec large bord wala tu chapeau na anajifunika sura, hatutasikilizana naye.
Nikaona gisi ya watu wanaoperaka antuka ni bajanja sana. Hivi ya kusema seme mzalendo atazuazua, wanayua gisi ya kupita mu batu. Donc unakuta à peu près batu yabo banavala civil na majorité bote ni bakongomani, iko na bamotare omwe baine banavala machapeau ya large bord, banabeba espion umwa umwa ku moto na kwa vile tu watoto ya mumungine. Donc kisi mzalendo yuko nafanya matata yake ku front, banaingiingia maquartier na ile mamoto sa vile basivile benye biko wanakimbia nabo vita pale. Sasa njo banaenda kuangalia ma mouvement na maposition ya bazalendo, banakuwa banapana ma information kwa basoda bibiko nyuma yuko piganisha mzalendo, njo kisi wanatumika na muko opération jana walifanya nani Kabare, mulikuwa banamke bawili na basivile Basita na bamotare ba ine. Na kisa wale bamotare batu kama unatoka bajue, unaona banavala machapeau ya large bord na macache-nez babali babaheka, ndio biko wanatembea nabo juu ya kufanya maopération ya kuangalia mapopulation ya muzalendo. Jana sasa balitoka kule wakakuya pale mcommune, wakaanza kunywa madozi, njo wakaanza kuya sasa, njo ilikuwa sasa point fasi ya rencontre, banaanza kiasa banatua walikuwa kwa moto, walikuwa ma Land Cruiser ya basivile, banashuka ali banaanza kunywa machupa, banaanza ongea na banaconfirmer que non, tusharusha mzalendo nyuma sana. Njo tukaelewa watu ni bajanja. Donc mzalendo wakati anafanya opération apashe kuruhusu quelque soit mutu kutoka mu camp wala mu position ya adui kuingia kwenye bo babo bako, ifo ku stopper ba mouvement ya vile. Kwa mtu akabira mwira wage uri mu omubazalendo nti olala ngaba marondero opération nta mtu wako akagereri moto kudwiri abasivile bayaka barenge munda abamazulu bali po bayakire munda abazalendo bali ile ni kukuwa narudisha kama mausa bajire opération bakaralisiri nebyabo byo bakaliko muvumo gwe entrée sortie ile njo niliona wana.
Ndiyo, unasikia kabisa na we jinsi gani kijana wetu amesema ya kwamba ni vizuri kabisa wazalendo mutie hii kitu ya kufunga njia zote wakati ya operation. Ni kitu ya mzuri. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe mfalme.